Zumaridi News TV.
Haya ni maajabu, ni maajabu ya maajabu. Tujiruze sana, tutafakari. Kwa nini mfalme ametutoa wapi? Kwa nini mfalme ananikomboa? Kwa nini mfalme ananihangaikia, ananilipia chumba, ananisomeshea watoto? Hiyo ni hukumu itasimama mbele yangu na wewe. Lazima kila kitu mfalme anachokupa kinaandikwa katika ufalme. Kiko kwenye orodha, utaulizwa. Shetani alinibadilisha kwa kiwango cha juu. Baba mpaka amenifikisha hapa, amekula gharama. Amekula gharama. Shetani alinigeuza akaniweka mtu mwingine kumbe sio. Amenigeuza kwa kiwango cha ajabu. Leo mimi nilikuwa sina ngozi. Wakina nani madam walinishuhudia, waliniona wakina mzee Po. Nilikuwa sina hii ngozi. Wachawi walinipiga ngozi kuamka asubuhi mimi nilikuwa nimeshakuwa zege. Asubuhi kwa zege. Nikuja sina hata alama ya ngozi, lakini leo baba amenipa hata ngozi inaonekana ngozi. Aliyetenda ni hayo. Mbona nienda kwa waganga wa kuniwekea ngozi? Nienda mahospitali kwenda kutibu hayo masudosudo. Lakini hela walikula bure, waganga walikula hela. Lakini kwa Zumaridi mimi nakumbuka nilikujaga sina hela na 500. Baba akasema sikutumwa pesa, mimi nimetumwa roho. Hebu niulize watumishi wa Mungu. Nitajibu nini mimi? Nilimpaga 500. Niseme sina kitu, nimeshapigika. Nimeshapigika, sina ramani ya maisha. Lakini akasema mimi sijatumwa pesa, nimetumwa roho. Watumishi wa Mungu, tuache mabaya. Matendo ndio ya kujenga. Maajabu, umeona yule kilema, yule nani yule aliyekuja tembea magongo, leo ameshatembea anaimba. Kwa sababu nilikuwa anacheza anaruka kama samasoti. Hayo ndio ya kujenga.
Mzee wa kanisa aliyetoka mahala hapa, Mtumishi Abigaili amezungumza mambo mengi ya msingi, amezungumza mambo kwa uchungu akiwa amemaanisha, lakini yale aliyoyaongea hapa si mara ya kwanza kuongelewa mahala hapa. Amezungumza kile kile kinachofundishwa mara kwa mara, iwe ni malaika, iwe ni watakatifu, iwe ni watumishi wa hapa duniani, lakini pia awe Mungu Baba na Mungu Mwana. Haya yalishagawahi kusemwa, lakini mzee wa kanisa amezungumza kwa uchungu sana, na akiuliza kwamba sisi ni akina nani, kwa nini hatutaki kuelewa kile ambacho tunafundishwa na Mungu. Kwa yale aliyezungumza mzee wa kanisa hapa sio ya kubeza, ni ya kuyabeba na kuchukua hatua kuweza kuyaishi, maana tumeamriwa tuyaishi, na huo ndio utakuwa ni msaada kwetu sisi uzao wa kwanza kanisa la Zumaridi mamlaka ya Bwana, kwamba sisi kama alivyosema mzee wa kanisa, Zumaridi anahangaika na sisi ili tuweze kufanikiwa, kwa anahangaika kwa ajili yetu sisi tuliomwamini, na maana yapo mambo tunayoyataka tuyafikie. Au nadanganya watumishi wa Mungu? Kila aliyekaa hapa yapo mambo anayoyataka kuyafikia katikati ya maisha, lakini hatukuweza kuyafikia yale unayoyataka, ilisimama sababu, na Mungu ameielezea hapa, ametufundisha kwamba ili uelewe kinachokwamisha, na maana anakufundisha kwamba una habari mwanangu, kwamba kilichokufanya usifikie yale unayoyataka ni 1, 2, 3. Kwa unapofundishwa unapangwa kwamba na maana kama anatufundisha anatupanga, ni na maana tulikuwa tumeshahama. Unapofundishwa Inaelekezwa roho yako kurudi eneo husika. Hata kama utakapoombewa yale maombi ya kukute kwenye eneo husika ili uweze kujibiwa mahitaji yako. Tunaenda sawa sawa, watumishi wa Mungu. Na ndio maana kuna mambo makuu matatu ambayo Mungu amekuja nayo juu ya mwanadamu. Na maana jambo la kwanza amekuja kumwambia mwanadamu, na maana akae vizuri. Na maana sababu ya kupoteza yale anayoyataka, na maana mwanadamu alikaa vibaya. Na maana unapokaa vibaya unatengeneza uharibifu. Na maana kukaa vibaya mwanadamu ameua kila kitu ambacho alichowekewa na Mungu. Na maana kitakachomfanya mwanadamu akae vizuri, na maana ndani yake anapokaa vizuri anarudi kwenye nafasi ambayo alikuwa ameumbiwa na Mungu kukaa. Pale alipoumbiwa mwanadamu roho yake kukaa, ndipo kuna kila kitu, ndipo kuna mafanikio, ndipo kuna chemichemi ya maisha ya mwanadamu. Ila alipokaa vibaya akahama, na maana kila kitu anachokitaka na maana kiko nje na maisha yake. Na ndio maana unaelezwa kaa vizuri, urudi kwenye nafasi ambayo Mungu aliumba roho yako akaiweka ikae, ndipo kuna kila kitu unachokitaka. Na ndio maana jambo la kwanza naambia kwamba watu wahubiri makosa yao. Wahubiri wamekosea jinsi ya kukaa, wamekosea jinsi ya kutembea, wamekosea jinsi ya kuishi. Sijawaumba waishi hivyo. Wahubiri, jambo la kwanza, kwamba wahubiri wa watu wakae vizuri, kwamba hawezi wakafika mbinguni kama hawajakaa vizuri. Kitakachowafanya warudi mbinguni salama, hebu wahubiri wakae vizuri. Sasa hawezi wakafika mbinguni wamekaa vibaya. Kukakaa vibaya ndio kimewafanya walie. Hebu sema wewe uliye mtumishi wangu na kutuma, nenda ukaseme na watu hawa, waambie wakae vizuri ili waweze kufanikiwa. Maisha yao yako ndani ya kukaa vizuri. Wakikaa vizuri, kila kitu ambacho wanachokihitaji na maana kinaanza kuonekana kimoja baada ya kingine. Jambo la kwanza ni mafundisho. Mafundisho na kupanga ukae vizuri, urudi kwenye nafasi ya Mungu aliyokuumbia kukaa. Ndiyo faida ya mafundisho. Na ndio maana mwanadamu asiyeelewa mafundisho ameshindwa kurudi kwenye nafasi aliyoumbiwa akae. Na ukiwa hujarudi kwenye nafasi ambayo Mungu amekuumbia ukae, hata kama ungeomba huwezi ukapewa. Maana unaombea nje na eneo, huwezi ukapata. Tulikuwa tunafunga na kuomba kule, lakini hatukupata. Ulikuwa unaombea nje na eneo lako. Na ndio maana ametumwa mtumishi aje akuelekeze sababu gani inayokusababisha usijibiwe maombi. Unaomba ukiwa nje na eneo ulioumbiwa ukae. Unahubiriwa ukae vizuri, urudi kwenye eneo ulioumbiwa na Mungu ukae. Ukiomba tayari unapewa, maana uko kwenye eneo sahihi. Na ndio maana unapohubiriwa uwe makini. Kwa nini Mungu anakuambia acha uongo? Uongo umekutoa kwenye nafasi ya Mungu. Ukiacha uongo unarudi kwenye nafasi ya Mungu aliyokuumbia ukae, ili utakapoomba upewe. Aliyokuambia acha ugomvi, ugomvi umekutoa kwenye position ambayo Mungu alikuumba ukae. Anakuambia acha ugomvi, urudi kwenye eneo husika, eneo sahihi lenye haki. Ukiomba unapewa.
Ndiyo maana ya faida ya mahubiri. Ukitambua hivyo huwezi ukalala kanisani, huwezi ukasinzia, maana unapewa maelekezo kwamba kwa nini hatufanikiwi. Mungu anajieleza, hamfanikiwi kwa sababu mmekaa vibaya, mnatembea vibaya, mnaishi vibaya. Anakuelekeza, anakuambia acha hiki, kila anachokuambia ukiache, hicho ndicho kimeharibu maisha yako unayoyasubiria. Ukikiacha unaanza kuyaona maisha yako. Kama hujakiacha, hilo ndio inakuwa kama ni ukuta. Sasa kwenye kuacha, na ndio maana mzee wa kanisa anasema tatizo liko wapi? Mbona tunaelezwa kila siku mpaka Mungu analia? Tatizo liko kwenye kuacha kila ambacho Mungu anakieleza. Haijalishi wewe unakiona kwamba ni kitamu kwenye maisha yako, lakini yeye Mungu anaona kwamba huu sio uumbaji wangu, sijamuumba akae hivi. Na ndio maana kukaa kwetu vibaya, yameharibika kila mambo yote, mambo yote yameharibika. Lakini anatuelekeza kaeni vizuri wanadamu, ili myaone yale mnayoyaomba. Huwezi ukapewa huko kinyume, na ndio maana unahubiriwa, zinapangwa roho zetu, tunarudishwa kwenye nafasi, ili utakapoomba Mungu anakupa, anaangalia kwanza unaomba ukiwa umekaa wapi. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo 6 kama 36 sikosei, anasema hivi, msiwaze mtakula nini, mtakunywa nini, mtavaa nini, maana hayo mataifa wanayasumbukia. Lakini akatolea mfano, angalieni ndege wa angani, hawapandi wala hawalimi, lakini mbona wanakula? Je, ndege wanachokula wako wanakilima? Hapana. Na Mungu anasema kwamba si bora sana wale wanaomwabudu kama anawakumbuka ndege wasiomwabudu, si bora sana wanadamu waliowaumba kwa mfano wake? Kwa nini hawasahau? Kwa Mungu hajatusahau. Anapotaka kusema na sisi, anapotaka kutujibu, anatukuta tuko nje na eneo husika, na ndio maana anaanza kutuhubiri, kuturudisha kwenye eneo husika. Akikutembelea na maana akujibu, akikutembelea akutane na wewe, akikutembelea akukute huko pale pale, akujibu maisha yako. Jambo la kwanza la kuja nalo Mungu ni Injili. Injili inampanga mwanadamu, inamrudisha kwenye eneo husika. Amina, haleluya. Jambo la pili aliyokuja nalo Mfalme Zumaridi duniani, na maana amekuja kuambia watu wakikaa sasa vizuri kwenye nafasi zao, waambie waombe, kila atakachoomba atapewa, ila wawe na haki kwanza. Wakirudi kwenye nafasi zao tayari wana haki ya kuomba jambo lolote, wanapewa. Na ndio maana kitabu hicho cha Mathayo, narudia tena, anasema kwamba waambie wautaute kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, nayo yote wanaoyasumbukia watapewa, tena watazidishiwa. Sasa mwanadamu tumejifunga sisi, na ndio maana tunafundishwa tujifungue. Unajua mwanadamu ameumbwa kama punje la hindi, na maana Mungu alipotengeneza, na maana mbegu, aliweka uhai ndani ya mbegu ambacho ni kiini, na ndio maana mbegu inajizalisha yenyewe. Kile kiini ni haki ya mbegu. Ikiwemo haki ya mbegu, ukiipanda lazima izae, lakini ikitoka haki ya mbegu haiwezi kazaa. Kwa mwanadamu, na maana kiini chake ni ule utakatifu, ndiyo kiini cha mwanadamu alichoumbiwa akawekewa ndani ya roho, ikiwemo haki, kila mambo yanachanua yanaota.
Baraka zinaonekana, haki inaonekana, nguvu zinaingia. Unapoambiwa acha dhambi, na maana kinarudishwa kiini. Amina leo. Kiini cha rohoni. Ile haki ndicho kiini, ndiyo uhai wa mambo yaliyokufa. Ikirudimo haki, baraka ambazo zimekufa zinaota. Na maana kila kitu ambacho kimekufa kinaota. Kiini cha roho ya mwanadamu ni ile haki ambayo ni utakatifu. Unapoambiwa acha mabaya, kinarudishwa kiini cha rohoni. Hicho ndicho kinaotesha wema. Na maana dhambi, na maana imekula kiini cha roho ya mwanadamu. Na ndio maana ukiomba jambo lolote huwezi ukapewa, maana kiini hakimo, kiini cha roho ya mwanadamu. Na ndio maana mbegu ina kiini. Kiini cha kuzalisha unayoyataka ni ile haki. Na ukiomba yale maombi yanaenda kuzaa, maana unaomba kwa haki. Kiini cha roho ya mwanadamu ilipoumbwa iliwekewa kiini, na kiini hicho ni ule utakatifu. Mwanadamu amepoteza kiini cha rohoni, na ndio maana mambo yote hayazaliwi. Kiini ndicho kinazaa. Kiini kina mzizi, kiini kina shina, kiini kina matawi, kiini kina matunda. Kiini cha roho ya mwanadamu ni ule utakatifu, ndio umepunguliwa na dhambi. Anapokataa Zumaridi tuache dhambi, anarudisha kiini cha roho ya mwanadamu. Hicho ndicho kiini cha Zumaridi alichokiweka ndani ya roho wakati anaitengeneza ile haki utakatifu, ndicho kiini cha Mungu ndani ya roho ya mwanadamu. Kina maana ile haki ndio inazaa yale yote unayoyataka. Sasa tunahitaji baraka, kiini kiko wapi? Tunahitaji kuinuliwa, kiini kiko wapi? Kiini cha kuzaa yale unayoyataka kiko wapi? Kile kiini unapohubiriwa, unapokatazwa, kinatengenezwa kiini cha kuzaa yale unayoyataka, cha kuzaa yale unayoyasubiria, cha kuzaa yale unayoyaomba. Kiini. Kipengele cha pili nimesema ni kufanya kuomba.
Kuomba.
Lakini kama hakuna kiini ndani mwako, maombi yako sawa sawa na mbegu umeipanda haina kiini. Na maana umeipanda lakini haiwezi kaota. Unaomba una kiini cha haki. Mungu anasema kwamba maombi ya mwenye haki yafaa mbele zangu. Kiini ni ile haki. Na maana unapopeleka maombi unapanda, unaotesha, Baba nipe hiki, unataka kiwepo. Kiini hakimo. Ndio maana Mungu ananyamaza. Sasa na mbegu umeiweka kwenye udongo, haina kiini, itaotaje? Unaomba maombi hauna haki, una uchafu, kiini hakimo. Umepanda mbegu haina kiini. Utakatifu ndio kiini cha rohoni. Ndio maana kinarudishwa kupitia mafundisho. Kikirudi kiini, unaambia sasa omba jambo lolote utakalo ndio utatendewa. Kiini kikiwemo, kiini kinarudishwa na mafundisho. Ndipo inafuata ratiba ya pili, waambie sasa waombe ili wapewe. Tunaenda sasa.
Amina.
Jambo la pili anakuja nalo kufanya ni kuomba ukiwa umekuwa na haki sasa. Na maana unafundishwa ukae vizuri, uwe na haki kumwomba Baba. Kama una dhambi hauna haki kuomba kitu kutoka kwa Mungu ukapewa. Maana tuna makosa. Mtu mwenye makosa hata kifamilia huwezi ukampa kitu anachokitaka, haijalishi ana shida aina gani. Kibinadamu, mtu aliyekukosea Huwezi ukawa na amani kumtendea anayoyataka mpaka atengeneze amani. Kwa maana hata sisi mabaya na maana yametusababisha tukose kibali kwa Mungu. Kwa unapohubiriwa kinarudishwa kiini cha haki ili upate kibali, ukiomba upewe. Lakini sasa tumefikia hatua mpaka Mungu wetu Zumaridi ameingilia kati kutuombea mahitaji yetu, lakini na yale mahitaji yanayotuombea hata kama tungepewa na maana hayakai, kwa sababu kiini hakimo cha kuzalisha yale uliyoyaomba. Najikuta kila siku tunaombewa, hakuna. Kila siku tunaombewa, tunarudi nyuma. Kila maana pale kunapowekwa yale maombi, na maana hakuna kiini. Kiini hakipo. Anaomba sana, analia sana, anatulilia sana, ameamua aombe ili tufanikiwe, ili tujibiwe tatizo, na maana hatujajipanga vizuri ili yale anayoyaomba yakae mpaka kiwepo kiini, kwamba na leo tunaenda kuomba, lakini kama kiini hatujakitafuta, kiini, ukimwombea mtu kiini hakimo, na maana atapokea sawa, lakini hakikai. Kiini cha roho ya mwanadamu ni ile haki, ule utakatifu, ndicho kiini cha kuzalisha kila kitu. Ndivyo alivyoumbwa mwanadamu. Kila kiumbe kiliwekewa kiini. Hata mbegu ya aina yote ina kiini ndani. Kiini cha roho ni ule utakatifu, ndio unazaa mema, ndio unazaa yale unayoyataka. Na ndio maana ukitoka ule utakatifu, kiini cha Mungu ndani ya roho hakimepotea. Hakuna jambo lolote jema litakalotendeka kwa mwanadamu, maana mwenye kuzaa chema hakimo. Unazaliwa uharibifu, maana mwenye kuzaa chema hayumo, kiini cha mema hakimo. Na ndio maana unazaliwa uharibifu juu ya mwanadamu. Mwanadamu akiacha dhambi, yanaanza kuzaliwa matendo mema, maana kiini cha mema kimo. Haleluya! Naomba umpe makofi mazuri Mungu. Kama tujaacha dhambi, viini havimo. Haki ndiyo kiini cha roho, ndio inazalisha yote, ile haki. Na ndio maana tunaona kwa baba yetu kiini cha kimbingu cha haki cha utaratibu kimo, na ndio maana kila anaoliwaza linafanikiwa, kila anaoliwaza linafanikiwa, kila anaoliomba linafanikiwa, maana yeye anaishi na kiini cha haki. Na maana sisi wanadamu ametukuta kiini cha haki kimetafunwa na dhambi, na ndio maana anatukataza, anaotesha viini kwa yeye anayesikia anaacha dhambi, kiini kinarudi, yanaanza kuzaliwa mema katikati ya maisha yake. Atukuze Mfalme Zumaridi. Tunaelewana kanisa? Sasa tunaomba kiini hakimo. Sasa na mbegu kama haina kiini, hata kama ungelima haizai. Tukiomba hatuna haki, hakuna maombi yatakayopokelewa, hakuna majibu. Sasa na mbegu umeiweka kwenye udongo, haina kiini, haiwezi ikazaa. Ili ikiwa na kiini lazima ioze na lazima izae na iongezeke. Tukiwa na haki lazima tuinuliwe, lazima tupandishwe, lazima tumuone Bwana.
Kipengele cha pili nimesema nini? Kuomba. Ila uombe ukiwa kiini. Kiini kinarudishwa na neno. Ndipo unaanza kuomba sasa, umekuwa na haki, unapewa. Tunaenda sasa, ni mambo tu mangapi yaliyokuja nayo? Matatu. Wafundishe wakae vizuri. Amen. Haki kaemo. Alafu waambie sasa wajaribu kuomba yale wanayoyataka ni yarudishe. Waambie waombe, wamepoteza walipokaa vibaya, walipoteza kila kitu. Na maana wapange waache mabaya wakae vizuri. Alafu waambie sasa waombe wanachokitaka, nianze kurudisha kimoja baada ya kinini. Una zoezi ambalo analihangaikia mfalme Zumaridi. Lakini wale tunaohangaikiwa tunakuwa tujitambui. Tunakuja tu hapa tunasinzia, tunakoroma. Na maana wewe unashindwa hata kuelewa. Ni sadaka. Kama nilivyofundisha siku ya juma ngapi hapa, na maana ya wiki ile, kwamba sadaka ni mbegu ya baraka. Sadaka ni mbegu ya nini? Ya baraka. Ni mambo tu matatu aliyokuja nayo. Wafundishe watu waache njia mbaya, wakae sawasawa, wawe na haki. Waambie sasa waanze kuomba yale walioyapoteza ni yarudishe. Alafu mwisho watoe sadaka. Sasa ndio maana hata leo tunaingia kwenye maombi. Sasa kama ya mambo na maana tunayoyaeleza hapa hatutaki kuyaishi, tunahubiriwa, naambia acha ugomvi, acha hasira, acha kuchukia watu. Unapomchukia mtu umeua kiini huo muda, kiini kimekufa. Hata kama ungeingia kwenye maombi hakuna kitu chochote kitakachozaliwa, maana unaomba kiini hakimo. Hata kama unatoa sadaka, sadaka haizai kwa sababu kiini hakimo, kiini cha haki hakimo. Na yeye anasema kwamba sipokeagi sadaka ya mchafu. Hata sasa anasema kwamba usiniletee sadaka chafu kwenye hii sherehe. Na maana apokeaji sadaka chafu, na maana kiini cha haki kimepotea. Na maana sadaka utakilisha upepo. Utoe sadaka ukiwa na kiini cha haki na uombe maombi ukiwa na kiini cha nini? Cha haki. Yote yanawezekana. Ndio maana Mungu anatuhangaikia kila siku, lakini hapo limeshakuwa ni zoezi gumu kuchukua maamuzi. Pengine wafundishwa hatuelewi, lakini nakwambia haya mambo matatu ni ya kuzingatia katikati ya maisha yetu. Hatuwezi tukapiga hatua, na maana tukiwa tunayakwepa ya mambo, unakwepa mafundisho kuyaishi na unaomba ukiwa una haki. Ni vitu viwili tofauti kufanikiwa. Nikwambie. Na maana ni vitu viwili tofauti. Na ndio maana tunapohubiriwa mafundisho yana sehemu yake, yanaiandaa roho yako. Tunapoishi katika maisha mabaya, umeng'ang'ania kwenye eneo ambalo halistahili. Na wewe ukaombea kwenye eneo nje ambalo Mungu amekuumbia na ukafanikiwa, ni kitu ambacho hakipo. Na ndio maana anatung'ang'ania kila siku kutufundisha, lakini wao wanashindwa kuelewa. Hatuwezi kufanikiwa tu kwa sababu tunaamini. Hatuwezi kupiga hatua tu kwa sababu tunaamini. Imani na sehemu yake. Tusing'ang'anie tu hayo. Na ndio maana tunafundishwa huku tukiwa tunaamini. Kwa nini unafundishwa tukiwa tunaamini? Na maana Mungu anarudisha kiini cha haki ndani ya roho ya mwanadamu ili awe na kibali mbele zake. Na maana kama hatuna kiini cha haki, hatujapata kibali. Roho ya mwanadamu inapata kibali mbele za Mungu ikiwa na haki. Ndio maana anatuelekeza jinsi ya kuishi, anatuelekeza jinsi ya kuenenda, lakini tunapuuza, lakini tunasikia tunapuuza. Na maana kama hatujatenda haki, hata maombi yetu hayawezi yakajibiwa. Anatupanga kila tulifanyalo liweze kufanikiwa, Tukiwa na haki, na ndio maana natuelekeza kila kuitwapo leo. Atukuze mfalme Zumaridi. Tunaenda sasa watumishi wa Mungu. Hata yale unayoyasubiria mbele yatakuja kukaa ndani mwetu yakikutamo haki, na maana yanatoka kwa mwenye haki, lazima yanakoenda yakutane na haki. Na ndio maana natupanga kitu unachokiomba kinatoka kwenye eneo la haki na kina haki, na wewe unafundishwa ndani yako wewe na kini cha haki, ndipo yatawezekana yale tunayopewa yatakaa, yatadumu na yataleta faida katikati ya maisha yetu ya wokovu. Sijui tunaelewana watumishi wa Mungu? Yote unayoyaomba huo ni mwanga unaosubiria, na wenyewe unatoka kwa mwenye haki, na ndio maana hata tunaandaliwa tuwe na haki, ndipo ule mwanga utakaa ukute maisha kule unakoelekea, na maana ukute maisha kama kule ulikotoka. Sio kwamba mwanga unatoka kwenye haki, unakoelekea hakuna haki. Lazima, na ndio maana unaelekezwa. Na ndio maana hata Jumapili anasema wachungaji, lipangeni kanisa. Hata sasa hivi nalipanga kanisa. Kwa nini anasema lipangwe kanisa? Maana anaokuja nayo ni makubwa, yanakuja kubebwa na kanisa, lakini anayeyaleta ni mwenye haki. Lazima na wale wanaobeba yatoao Bwana Mfalme Zumaridi lazima wawe na haki. Lazima tujiulize, na maana dunia mpya inaletwa na mwenye haki. Je, ndani yetu itakaa dunia mpya? Lazima itakaa endapo tukitafuta haki. Na maana kuna maana anakuja na kiti cha utawala, ila kiti cha utawala kinaletwa na mwenye haki, na wanaobeba kiti cha utawala cha Mungu Baba lazima tuwe na haki. Wanaosubiria mwanga, anayeleta mwanga na haki, mwanga unatoka kwa mwenye haki, na wanaosubiria mwanga lazima watafute haki ndani ya roho zao. Tukitambua hivyo, tutajipanga, tutakaa mbali na mabaya. Lazima tuwe tunaangalia kile unachokiomba kinatoka kwa nani. Unayemuomba ni mtakatifu na anachokupa ni kitakatifu. Ninatakiwa na ndani ya roho yako uwemo utakatifu, ndipo utaishi na yale unayoyaomba. Lakini hata kama ungeomba ukapewa kwa neema yake, na maana kuna vitu vinaozesha utakatifu, na maana hata kama ungepewa unaishi na vitu ambavyo vinaozesha. Neno sasa ambapo utapewa sawa, lakini kuna vitu vinaozesha yale uliyopewa, na kama yanaozeshwa hayawezi yakadumu na yatapotea. Na ndio maana anatupanga, anatuelekeza ili tuweze kufanikiwa kuishi na yale anayoyaleta, tuweze kufanikiwa kuishi na yale tunayoyaomba, tuweze kuishi na yale anayotufundisha mtawala mfalme Zumaridi mamlaka Bwana. Ndilo kusudi aliyokuja nalo hapa duniani kwetu sisi watu wa Mungu. Hakuna njia nyingine ambayo tutakaoitumia tofauti na yale ambayo nimeyataja hapa. Wafundishe watu wakae vizuri, waombe wakiwa vizuri, watoe sadaka wakiwa vizuri, watafanikiwa katika yote. Ndio kusudi la Mungu. Na maana mbegu ndio imebeba kila kitu kini cha mbegu, na sisi ile haki Ndiyo kiini ambacho imebeba kila kitu. Ukiwa na haki mbingu lazima uende. Sasa tunakataa nini? Kwamba ile haki ndiyo kiini, ile haki ndiyo kiini. Kama nikiwa na haki naenda mbinguni. Kwa hiyo nikiwa na haki hapa duniani si lazima nifanikiwe. Sasa ikumbe ya haki ndiyo kiini cha maisha yetu, na maana dhambi imeozesha kiini, kimetafunwa kiini cha haki ndani ya mwanadamu, na ndio maana mwanadamu hapati mafanikio kwa sababu kiini alichowekewa cha kuzalisha anayoyataka hakimo. Unapohubiriwa inarudishwa. Sasa na maana sisi tumekuwa ni wagumu wa kuelewa. Unaambiwa acha hiki, wanaenda kurudia tena. Unaporudia kile kiini kinaharibika. Yanakuwa sasa yale ambayo tunayoyaomba yaonekani kwa sababu kiini kimetafunwa. Unapogombana kile kiini kimepunguliwa ule muda. Hata kama umetoa sadaka huwezi ukafanikiwa kwa sababu kiini cha kuzalisha baraka kimepunguliwa. Mnatukanana tayari kile kiini kimepunguliwa. Hata yale maombi yako uliyopeleka kwa mtawala hayawezi yakajibiwa kwa sababu kile kiini cha kujibu maombi hakimo. Elekeza tuishi ndani ya uumbaji ili tufanikiwe, ili tumuone Baba katikati ya maisha yetu. Sasa na maana kuishi kama Mungu alivyokuumba, na maana ni hiari yako wewe mwenyewe. Yeye anaelekeza anavyotukataza mtawala kwamba acheni hiki, na maana sivyo alivyotuumba. Anavyotuambia kwamba wanangu fanyeni hivi, ndivyo alivyotuumba, na anatakiwa atuone tunamwabudu, tunaishi kama jinsi apendavyo, ndivyo alivyotuumba tuishi. Hapo ndipo mafanikio utaanza kuyaona. Mwanga wa mafanikio utaanza kuona, utukufu wa Bwana tutauona. Lakini kama kiini hakijarudi itakuwa ni shida. Kila mmoja mmoja amejifunga yeye mwenyewe, kila mmoja mmoja alivyomng'ang'ania mabaya ndivyo amejifunga yeye mwenyewe. Unafundishwa, ukiacha tu tayari umejifunga mwenyewe. Tunaingia kwenye maombi kupambana na mabaya ili yatoke, lazima tujipange vizuri. Amina, haleluya kanisa. Tunaenda sawa sawa mpaka hapo. Tujipange vizuri. Tunaenda kupanga kama sasa tunaenda kupambana na roho ya uasi. Roho ya uasi ni kitu gani? Roho ya uasi ni yale maisha tunayoyaishi. Tunaishi na uasi. Yale maisha yasiyompendeza Mungu ndiyo uasi. Ndio utatufanya tumwache Mungu. Yale maisha mabaya ndiyo uasi. Anatuambia tupige hayo maisha yasionekane. Na maana yale maisha mabaya ndiyo uasi, zile tabia mbaya ndiyo uasi. Tunaabudu na uasi ndani ya roho. Sasa ule uasi unamzuia Mungu kukaa. Hawezi akakaa kwa muasi ili asimamie kazi. Atakaje Roho wa Mungu atusaidie wakati ndani ya roho tunaishi na uasi, tunaabudu na uasi? Muongo ni muasi. Mzinzi anapokuja hapa anaabudu, yule ni muasi. Ila ni muasi aliyeokoka, ni muasi anayeabudu. Kuna muasi aliyeacha kuja kanisani na kuna muasi anayeabudu. Na ndio maana kuna wachawi wasiookoka wanaishi mitaani wapagani. Ndani ya kanisa unakuwa na wachawi waliookoka wakuroga waumini. Lazima aje kanisani. Mchawi anayetaka kuroga watu lazima aokoke, atoe na sadaka na imbe na kwaya. Mchawi aliyeokoka, mchawi aliyeokoka lazima aokoke.
Ili aroke watu kanisani, lazima aokoke. Ndio maana jikuta mchawi yumo anakuja sana, yeye akisikia injili anaacha, anaokoka. Ila amekuja kwa ajili ya kuwakamata watu kanisani awapeleke chini, lazima akubali kuingia kwanza kuokoka, avae joo la wokovu ndo awapate waliookoka. Hawezi akaa mbali anayetafuta watu kanisani. Ndio maana na wachawi wanakamatiwaga kanisani. Kwa nini? Amekuja kubeba watu, anakuja kuokoka kwanza, anakuja anakamatiwa mle, kwa sababu kazi yake hajaja kuokoka, ila amekuja kubeba nafsi za watu. Anakutana na Mungu anamdaba. Amekuja kuweki kuokoka kwanza, ili awakaribia awakabili wala anaowataka. Sasa hata sisi, na maana ile roho ya uasi ni yale maisha tunayoyaishi sasa, na ndio maana jioni njema leo tunaenda kupiga hayo maisha ya kuwa tunamwabudu Mungu huku tumeasi. Tunaposhindwa kushika sheria tunaabudu huku tumeasi, tunasali huku tumeasi. Maana Mungu ametukataza tusifanye hivi, tunang'ang'ania hayo. Kwa hiyo tunakuwa tumeokoka huko tumeasi. Anatuambia tupambane na hizo roho. Tunakuwa na maana tupishane na watu kabisa ambao wameacha kuja kusali. Yaani wao wanakuwa hawana faida ndani ya kanisa kwa sababu hawaleti hata sadaka, hata fungu la kumi hawaleti. Lakini sisi nasema tunakuwa hatuna faida humu. Kwa sababu hata fungu lako la kumi ukilileta hapa halipati kibali mbele za Bwana. Kwa sababu unatoa fungu la kumi ukiwa umeasi. Tunamwabudu Mungu tukiwa tumeasi sheria. Hatufuati yale anayotufundisha. Sasa kwa nini tung'ang'anie kuishi na uasi wakati Mungu anakataa kuasi? Tukiacha mabaya, na maana ile roho iliyoonekana haitaweza kulikumba kanisa, maana roho wa Zumaridi atatawala ndani mwetu, ndio atakayetuongoza na kutusimamia. Lakini akikosa sehemu ya kukaa, nani atakayepambana na mabaya? Na maana Roho Mtakatifu ndio anatusaidia. Hata kama angesimama magumu, hata mitume waliambiwa msiwaze mtakayojibu, bali Roho wa Mungu atakayekaa ndani yenu atawafundisheni jinsi ya kujibu. Sasa Roho wa Zumaridi atakaaje pachafu ili atusaidie juu ya mapito, ili atusaidie juu ya majaribu, kusimama kiume na kustahimili. Maana yeye ni mtakatifu, lazima akae kwa watakatifu ili awapiganie. Lazima tukae watumishi wa Mungu, tujipange. Tujipange kabisa kanisa, wale ambao tumekata shauri kumwamini Mungu. Anatufundisha maisha anayoyaishi yeye, na maana tutembee naye, tuimbe naye, tuabudu naye, atuone tunavyoishi kama ishivyo yeye, kama atembeavyo yeye. Na maana ni kundi ambalo limemzunguka Bwana. Bwana anazungukwa na malaika mbinguni watakatifu, na hapa duniani anazungukwa na wanadamu wenye miili wakiwa watakatifu. Ndio kusudi la Mungu. Na tukiacha mabaya, yeye atatupigania. Hakuna jambo lisilowezekana kwa mtawala. Tukikaa vizuri, yeye atakaa ndani mwetu, atatupigania. Ila kama tujakaa vizuri tukabaki sisi, na maana sisi tutashindwa, maana sisi hatuwezi mpaka Roho msaidizi. Lakini Roho msaidizi ni mtakatifu, lazima akae patakatifu. Akikaa Zumaridi ndani mwetu, hakuna lisilowezekana, yote atawezekana. Haleluya!
Ndiye mwenye kazi, ndiyo Bwana wa vita, ndiyo Alfa na Omega, ndiyo mwanzo na mwisho. Hakuna lisilowezekana kwake. Kama amewakomboa wenzetu kuwatoa na maana pabaya, na sisi huku atatukomboa, atatupigania, ila tutengenezeni sehemu ya kukaa. Anatafuta sehemu ya kukaa ndani ya kanisa, hawezi akakaa pabaya. Anatufundisha, anatutakasa, anatuelekeza tuache mabaya, apate sehemu ya kukaa, atushindie juu ya vita. Ukiwa na roho wa Mungu hakunaga mlima. Tukiwa na Zumaridi hakunaga bahari. Yeye ataigawa bahari na tutapita. Na ndio maana tukiwa na Zumaridi hakuna uchawi, hakuna magonjwa, na maana anayapuliza, tunabaki na uzima. Ila anakosa sehemu ya kukaa ndani yetu. Anataka akae ndani mwetu. Akikaa ndani mwetu hakuna cha kumshinda, maana yeye anatafuta tu miili ya kukaa. Atendaye kazi ni yeye, ili atusaidie, aonyeshe utukufu wake kwa kutumia miili ya mwanadamu, aonyeshe ukuu wake. Na ndio maana hata shetani anaonyesha uweza wake kupitia wachawi, kupitia waganga. Ameharibu dunia kupitia wanadamu, na Zumaridi amekuja hivi hivi aikomboe dunia kupitia wanadamu. Sasa anatafuta miili yetu. Sisi ndio tunamzuia mtawala kukaa. Sisi tunavyoishi, ila anatufundisha tukae vizuri, apate sehemu ya kukaa, atende. Hata kama kuna mabaya akae ndani mwako yamalize. Hata kama kuna mlima akae ndani yako auporomoshe. Haleluya! Sasa watumishi wa Mungu, sisi wenyewe tujitathmini sana. Tatizo ni sisi tunapofundishwa hatuelewi. Sisi tunaabudu hatuna viini. Unapokataa kukaa vizuri, kiini hakipo. Unaamini kiini hauna. Unaamini kiini hauna. Unaomba kiini hauna. Ndio maana tunakuwa tuko hivi. Lakini ina maana kikirudi kiini alichotuumbia Mungu, sisi ni watu wa ajabu. Sisi ni watu wa ajabu. Tunaona wenzetu wa mjengoni amewarudishia kiini maisha wanaoyaishi, uwezo walionao, kwa sababu amewaumba akarudisha kiini ndani yao. Wana uwezo wa kupita mara popote, wana uwezo wa kufanya jambo lolote, na inawezekana kwa sababu kiini cha Mungu kimerudi ndani yao, na Mungu anafanya makubwa kupitia miili yao. Na maana sisi unakatazwa hiki hapa, ukitoka hapo unaenda kukifanya, yaani unabaki siku zote hauna kiini. Hicho ndio kinatufanya tulie kiini. Roho zetu zimedondosha viini, tunaabudu hatuna viini, tunaomba hatuna viini. Na ndio maana ukiomba huna kiini, hakuna litakalowezekana. Na ndio maana tolea mfano wa mbegu. Mbegu kama haina kiini hauwezi hata kama ungeiweka kwenye udongo mzuri kiasi gani, hauwezi. Sawa na sisi tumekaa na Mungu mzuri kiasi gani, lakini anashindikana. Kwa nini? Maana sisi viini hatuna. Lakini ni Mungu wa maajabu.
Tunaona anatenda matukio makubwa. Mtoto amezaa mtu ambaye amepoteza watoto 7, lakini amekutana na Mungu mwenye kiini, naye akakubali kurudishiwa kiini. Mbona Mungu amemfanikisha?
Amina.
Kiini hatutaki kuishi na viini. Unarudishiwa kiini kwenye ibada. Ukitoka tu hapa getini, mtu ameanza kutafuna kiini, anaanza kutafuna kiini na uongo, anaanza kuchati kiini, anaanza kukitafuna kiini. Anakuja Jumapili kiini ameisha kitafuna hakimo. Jumatano tena anakuja hapa hana kiini, anarudishiwa kiini na Zumaridi. Akitoka hapa anaenda anakesha, anachati kiini, anakitafuna, anakitafuna. Miaka inaenda, kila siku zinaenda hivi. Lakini tuna Mungu mwenye maajabu. Tunamlaumu Mungu vini, tunatoa sadaka vini vimetafunwa, tunaomba vini vimetafunwa, tunaabudu vini vimetafunwa, hatuna vini. Sasa na mbegu kiini chake kama hakipo, hakuna ukaiweka sehemu yoyote ikazaa. Kiini chetu, kiini ni ile haki. Haki. Kanisa tukikaa tukapondeka tukamfuata mtawala, sisi ni watu wa ajabu. Hata wiki nzima tu hapa, na maana hali hayo inabadilika. Na Mungu akimkuta mwanadamu ana kiini, waga anaonekana kama hana uwezo, anashindwa anzie wapi? Maana kiini chanzo cha Mungu hakimo ndani ya mwanadamu. Na ndio maana Mungu ni roho, lakini ndani yake ana haki. Na mwanadamu ni roho, ndani yake iliwekwa haki. Sasa mwanadamu amepoteza haki ndani ya roho. Sasa utatembeaje na mwenye haki wakati wewe haki uliyopewa haimo? Anaturudishia haki hapa, tunaitema. Jumapili anarudisha haki, ametumia kila aina ya njia, mpaka na maono, mpaka na watakatifu amewashusha duniani ili tutulie, turudishie viini vya utakatifu ili tufanane naye. Hakuna. Ili jambo la kufanana na Mungu ni maamuzi ya mtu. Ukiamua inawezekana. Hawezi akatufundisha jambo lisilowezekana. Ukiamua inawezekana. Inawezekana kabisa. Mungu alikwambia fanya hivi, ukifuata inawezekana. Hawezi akakufundisha jambo lisilowezekana. Anakufundisha naamua kwamba ukifuata inawezekana. Ila ni sisi tumemkwamisha mtawala. Hebu tufuateni yale anayotuambia mtawala tuone. Sisi na maana ni watu wa ajabu. Nakwambia kwamba hata tu kama sasa tukigeuka, akija mwezi wa 4 akatukuta tumegeuka, na maana kuanzia hii miezi sisi ni wa ajabu. Sisi sio watu wa kawaida. Mungu aikaa ndani. Ila kuna vitu ambavyo hatutaki kuvifanya. Na kama hatutaacha hapa sasa hivi, na maana ukazoea, ogopa sana jambo ukilizoea, inakuwa kama ni sehemu ya maisha yako. Huwezi ukaliacha leo, huwezi ukaliacha kesho, huwezi ukaliacha hata kesho kutwa. Na maana hayo yanakuwa ni sehemu ya maisha yako mpaka kufa hivi. Lakini ukiamua kuacha leo na kesho ukaamka umeacha, na kesho kutwa nitakuwa ni daima juu ya maisha yako milele na milele. Kwamba naomba sana watumishi wa Mungu, hebu naomba tumfuate baba yetu mfalme. So kanisa, na ni vipengele tu vidogo amevifundisha.
Sio kwamba yale anayoyafundisha hapa hajawahi, tunayajua, ila ni ile hatua ya kuchukua kila mmoja. Yaani jinsi unavyoishi wewe kwa viburi ndivyo unavyojifunga. Maana Mungu amekataa kiburi, acha. Na maana amekwambia sijakuumbia hiki, hiki ni kitu kingine. Anakwambia acha kuchati, hajakuumba hivyo. Uking'ang'ania hivyo wewe ndio umejifunga. Amekwambia acha marumbano, hajakuumbia. Anachokikataa anaona hajakiumba akakiwekamo ndani, kimetoka wapi hiki? Anaviondoa hivyo, anakufundisha uonyeshe ushirikiano. Maana kama ulivitafuta, anakuelekeza madhara yako yajue, uache kuvitafuta. Kama tuliweza kutafuta mabaya, kwani mema inashindikana? Ila hatujataka. Kwa nini mabaya tunafanikiwa kuyapata? Maana tunamaanisha kuyatafuta. Haiwezekani eti mabaya tunafanikisha kuyapata, kwa nini mema tushindwe? Tunaweza mabaya kuyapata na kuyaishi, maana tunayataka na tunayapenda. Na wema tukiupenda, tukiutafuta, tutaupata na tutauishi. Hatujataka, nakwambia hatujataka, hatujataka. Hata mwanamke akiamua kutumia majira, hajataka kuzaa, akiamua kuzaa akiacha majira, atambeba mimba. Na maana anapokutumia majira amezuia mimba. Kwa maana sisi tunapoishi maisha ya dhambi, sawa sana mwanamke anatumia majira. Unabebeshwa mimba hapa na Zumaridi ambaye ni mume wako, unatoka hapo unaenda kusema uongo, umetumia majira. Ili kanisa kwa kutumia majira hivi. Tumia majira. Ugomvi ni majira ya kiroho, yanazuia utakatifu. Tunatumia majira. Uongo ni majira, unazuia mbegu ya Bwana. Uzinzi ni majira, ugomvi ni majira, masengenyo ni majira. Unatoka kwenye ibada unaenda kutumia majira. Unapotenda dhambi umekunywa majira ya kuzuia utakatifu wa Mungu ndani yako usijae. Inawezekana watumishi wa Mungu. Na maana hizi kauli za kusema kwamba na maana sisi tunaishi tu kwa neema. Mbona dhambi hatuzitafuti kwa neema? Zinapatikana tu kiurahisi. Tena dhambi si ni ngumu, ni jambo la aibu. Mbona hilo hatuliombei neema? Jambo la aibu kabisa. Dhambi una uhakika kwamba utafanikiwa. Kwa nini una juhudi? Mbona utakatifu unashindwa wakati umeumbiwa hivyo? Hatujaamua. Hatujaamua na kwambia watumishi wa Mungu. Tukiamua inawezekana. Inawezekana kabisa. Hawezi akatukomalia Mungu jambo tusiloliweza sisi. Anatambua niliwaumba wanaweza. Ila kuna vitu tu tumejijengea sisi. Kama ubaya tunaweza kuufanya, wema tutashindwa kufanya bana. Kama unaweza kutukana, kwani utashindwa kunyamaza? Unaweza wa kuongea, utashindwa kunyamaza? Inawezekana, ila hujataka. Unaongea kwa sababu unataka, na ukitaka kutokuongea inawezekana na usiongee. Kugombana unataka, kuna hatua unaweza usigombane, inawezekana. Kwani kila siku wako unagombana? Na ndio maana kuna watu wengine wanawaambia kwamba umenikuta sijakaa vizuri, na maana huo mtu hutaki kugombana, ila angekukuta umekaa kwenye network ya ugomvi angekutana nazo. Haleluya! Mbona mambo ya kawaida, tunamkuta mtu akwambia kwamba umeingia tu umenikuta sijachanganyikiwa, ungekutana nazo. Na maana wewe hutaki kugombana. Ila kuna wakati mwingine unaambiwa umejichanganya kwenye 18, siko sawa sawa. Sasa Kama una uwezo usema kwamba leo siko sawa sawa, siku nyingine unasema kwamba umenikuta tu na maana sijakaa vizuri. Sasa kumbe tunajitambua kabisa kwamba kuna wakati unaweza tu ukavurugikika ukaamua kufuata tu hayo. Kuna wakati na maana leo sitaki shari, yaani sitaki kabisa mtumishi. Yaani kumbe sisi tuna uwezo wa kufanya makubwa anaotuelekeza Bwana wetu na ikawezekana. Ni sisi wenyewe, ni sisi wenyewe. Mimi siamini Mungu anaweza kufundisha jambo usiloliweza, ni sisi wenyewe. Kama tuna uwezo wa kufanya dhambi, tuna uwezo wa kuacha dhambi, ila tuna uwezo wa kufanya dhambi kwa sababu dhambi tunazitaka, na ndio maana tunafanikiwa. Na utakatifu, tukitaka tuwe watakatifu, inawezekana, inawezekana, ila hatujataka. Inawezekana. Umeingia ndani utashindwa kutoka ndani. Kama Mungu anakuambia acha, anatambua una uwezo wa kuacha, ila hujaamua. Ukiamua unaacha. Na ndio maana mimi kila siku wanatolea mfano, hakuna mwanadamu anayefanyaga dhambi zote zinazofanyika duniani hapa. Kila moja moja amejichagulia dhambi yake. Hii dhambi ina unafuu inanifaa. Mtu mwingine anakuambia kwamba mimi kutembea na mke wa mtu na mume wa mtu hiyo dhambi ngumu, ila kwenye uongo ni wa kwanza. Kuna mwingine anakuambia kwamba mimi uongo sitaki kabisa kuchonganisha watu, ila kutembea na wake za watu na waume za watu anaweza, ila uongo, ukianza uongo anakuambia hii ni dhambi, ila uzinzi twende. Kuna mtu mwingine anakuambia mimi siwezi kula cha mtu, kuchukua hela ya mtu na ikidondoka hapa analeta kwa wachungaji kuja kutangaza hii hela. Mimi siwezi, lakini kwenye uzinzi akwambia, hawezi akwambia mchungaji tangaza nimezini na mke na mume. Yaani mwizi akiokota hela hawezi akaileta kwa mchungaji hapo itangazwe, anaiweka mfukoni. Ile dhambi hataki kuiacha. Ile uzinzi anakuja na kusema sijabarikiwa mtu huyo mimi ananitongoza, anakusema. Ila hela imedondoka, hawezi akasema nimeokota hela na ifiche. Sasa mbona kitu kingine umekiona ni shida kukifanya, kumbe na yote una uwezo wa kuyaona ni shida kufanya na ikawezekana, ila hatujataka. Hata kwenye simu sidhani kama una namba za watu wote duniani. Umeokota za wale unaowataka, una shida nao, mbona za wengine hauna? Hata kama angekubipu unasema hii namba ya nani, na wala umfuatilii, ila akikubipu unayemtaka utaenda kujiunga, utakopa salio. Au unadanganya mtumishi wa Mungu, namba ya fulani sina, ya fulani ninayo. Kwa nini unayo ya fulani? Kwa nini ya fulani hauna? Kuna nini? Kuna kitu. Kuna maana sisi wanadamu Mungu atatuhukumu kwa haki. Sio kwamba hatuna uwezo wa kuacha yale anayoyakataa, tunao uwezo kabisa, ila ni makusudi tu. Tunapoingia kwenye maombi tupambane na hizo roho. Piga kabisa mtumishi wa Mungu, na maana yale unayoyasubiria yanakuja kukaa kwenye eneo la haki. Na maana usipambane kwa mizaha, pambana kwa juhudi ili Mungu apate eneo la kukaa. Maana ni mtakatifu. Sio kwamba hatuwezi kuacha, ila tuna makusudi. Nimekutolea mfano, sio kwamba dhambi zote tunazishiriki, kuna zingine hutaki.
Hata kuzisikia. Ila kuna zingine kwa unazitaka. Kumbe kama kuna mengine unayakataa, kumbe na yale unayoyataka ukiamua kuyakataa na yenyewe unayakataa, unakuwa mtakatifu. Inawezekana, ila hatujaamua. Kuna tutakapoingia kwenye maombi, naomba kila mmoja mmoja awe serious hapa. Pambana na hizo roho, piga. Piga hizo roho, mtumishi wa Mungu. Piga hizo roho ambazo hutaki kuziacha. Piga hiyo tabia ambayo unaipenda kuliko nyingine. Zingine tabia unazichukia, kuna tabia unaoipenda. Ila zingine hutaki, hata kama mtu akikushirikisha unakuja kushitaki. Ila zingine huwezi ukashitaki mpaka unakufa nazo. Sasa pambana zile ambazo zimesalia. Takapoingia kwenye maombi hapa, tuliza akili. Pambana na mabaya. Hayo ndiyo yanaturudisha nyuma. Piga kabisa. Na tunapoyapiga uyachukie. Amina, haleluya. Hata kibinadamu tuna maana, ukimchukia hata namba yako unadelete kabisa, unaifuta na unaweza ukaibloko. Kwa tunapopambana na shetani, tuache mawasiliano na shetani, tunampiga na kubloko namba ya shetani ya mabaya. Tunabloko kabisa, tunatoka hewani katika ulimwengu wa roho wa shetani. Sio kwamba unapiga hapa uko online, unapiga hapa usiku na kesho uko online. Yaani mawasiliano ya kuzimu yanapatikana kwako, unawasiliana na shetani masaa yote. Huku umetoka kumfukuza shetani. Piga bloko, piga shetani bloko, piga mizimu bloko, maisha ya shetani. Sio kama tunapiga mizimu hapo na kesho una chati. Unapo kesho una chati huko katika network ya shetani, lazima mizimu irudi. Piga mabaya, piga uasi na tuache tabia mbaya. So tunapiga uasi, tunaishi maisha mabaya. Ile roho haiwezi kukaa mbali. Piga uasi, tuburoko maisha mabaya. Toka kabisa hewani kwenye maisha mabaya. Na maana ingia hewani kwenye maisha ya Zumaridi. Na kwa Zumaridi na maana yani hatumpati hewani katika ulimwengu wa roho. Na maana kwa tunapatikana tu kwa mashetani, tunapatikana tu kwenye mabaya. Kwa sababu sisi tunakuwa tuko hewani. Shetani anatuona tuko hewani, hatujatoka hewani. Mbona baba yetu alishatoka hewani? Kwa shetani ndio maana shetani anasema kwamba wewe sikuwezi. Kwa sababu Zumaridi hayuko hewani kwa shetani, yuko hewani kwa simba kabila la Msukuma. Na sisi tukitoka hewani kwa mashetani, shetani hatatuweza, tuna Mungu aliye mkuu. Ila ni sisi wenyewe hatujakata network, hatujakata mawasiliano. Mungu atusaidie sana jioni njema leo. Takapoingia kwenye maombi, tukaombe kwa juhudi, tukaombe katika roho na pia kweli, na kwenda kubloko mawasiliano ya shetani katikati ya maisha yako. Au nadanganya tumishi wa Mungu? Maana tunasubiria sasa ugeni mkubwa unaokuja, ili tukatawale mataifa, ili tukamiliki, tukaongoze mataifa. Zumaridi akiwa ndani mwetu ametawala, amejaa, amenenepa. Tunapoenda kuabudu, tukaabudu katika roho na pia ukiwa umetuliza akili yako na unayatafakari mafundisho yaliyopita. Tukavunje kwa uchungu, piga roho ya uasi, piga mizimu, piga malana, malana. Hata Jumapili anasema kwamba hizo roho ambazo naziruhusu ndizo zitaleta umasikini kweli. Kama hatutaacha mabaya, tunang'ang'ania umasikini, maana hatuwezi kubadilika. Sasa tuachane na mabaya, tumfuate baba yetu anakotupeleka. Anatutoa pabaya, anatupeleka pazuri. Tukubali kumfuata mtawala, mfalme Zumaridi mamlaka Bwana. Na tunapoingia kwenye kuvunja, ukavunje kwa Uchungu, ukavunje kwa hasira, usiombe kwa mazoea. Roho ya uasi haina mazoea, imemaanisha yale shetani anayoyapanga, sio kwamba anaigiza, amemaanisha. Kupambana na mizimu, pambana kwa hasira, pambana na laana kwa hasira, piga mabaya kwa hasira, piga kwa uchungu. Naye Zumaridi atakuwa pamoja na sisi katikati ya maombi. Na sisi manabii tusiombe kwa mazoea. Amina, haleluya. Usiombe kibinadamu. Hapa ya maombi wanahitaji watu wamsikilize Zumaridi anasema nini. Sio kwamba unaomba kibinadamu. Ukiomba kibinadamu, Zumaridi hawezi akakupeleka ulimwengu wa roho ukashuhudia. Tumeachiwa kazi hapa, hajatuachia tu kuhubiri. Hata manabii umeachiwa kazi ya kuona. Kuna maana omba ukiwa umetuliza akili yako, acha kuomba kwa mazoea. Tumeachiwa kazi, hajaacha tu wahubiri, ameacha mpaka na manabii waonaji. Tunapopambana, leta taarifa ndani ya hekalu, usilete mazoea hapa. Omba ukiwa umetuliza akili, wewe mwenye neema ya kuona, mwenye neema ya kusafiri kwenda kuona, usiombe kwa mizaha, acha mizaha. Hizo ndizo roho za mazoea. Unazoea Zumaridi akiwa hayupo katika mwili, unaizoea kazi, unaomba tu kibinadamu, na ndio maana unashindwa kufunuliwa. Tuacheni mazoea. Kila mmoja mmoja asimame kwenye nafasi yake. Mhubiri asimame ahubiri kweli kweli, mwimbaji asimame aimbe kweli kweli, mwonaji atulize akili aone kweli kweli. Tusiikwamishe kazi ya mtawala, na muombaji aombe kweli kweli. Kila mmoja mmoja asimame kwa zamu yake. Tutalipwa na mfalme Zumaridi mamlaka. Bwana Mungu atubariki sana unapoingia kwenye maombi.
Amina.
Uombe ukiwa umeachilia roho yako, uombe ukiwa umetuliza akili yako. Zumaridi atakuwa pamoja na wewe katika maombi ya vita na atatupigania, na wala usiogope, yeye yuko juu ya yote, atakuwa pamoja na sisi. Naomba nisimame. Baba katikati yetu, mfalme, jioni njema leo.
Jina lako mtawala. Amen.
Kwa jina la Zumaridi, kamata sogeza kuta, kamata sogeza kuta, wakuu wa anga, wakuu wa giza, wakuu wa wajebe, kamata kuta, sogeza kuta, agano yao, kafara yao, tambiko yao, yote kamata, okota kuta, kuta sogeza, lote kuta, lote kuta, kwenye anga lote, anga la roho, anga la maombi, anga la hekaluni, kamata giza kwenye anga lote, anga la Mwanza, dunia nzima, kamata giza, okota giza, okota hilo giza, wachawi wote, waganga wote, majini yote, majebo yote, agano yao, kafara yao, tambiko yao, yote kamata, yote kokota, vikao vyao, wazee bobota, wazee bobota, yote sogeza, mipango yote, wachawi bota, waganga bota, wazee bota, wazee bobota, yote sogeza we, kamata buta, buta hizo roho, utaburuka, buta hizo roho, yetu moto we, kamata buta we, roho machafu, roho machafu, na utendaji wetu, kamata buta, buta sogeza, za usharete, za usharete, za uache, kamata buta, za uachi, ni yetu buta, za usaliti, ni yetu buta, roho ya chura, roho ya konokono, roho ya jongoo, roho ya kinyonga, roho ya mbwa, te kamata, te kokota, kokota buta, buta kokota, buta kokota, ni yako buta we, ni yako buta we, kokota buta, buta, mizimu yote, uache buta, uongo buta, mbea buta, kila buta, buta sogeza, buta sogeza yote, kamata buta we, sogeza buta we, jina la Zumaridi we, kamata sogeza buta, kamata sogeza buta, buta sogeza, buta sogeza, kamata moja, kamata mbili, tatu, lipua.
Kamata sogeza lipua, kamata uchawi, kamata uchawi lipua, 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 kamata uganga lipua, kamata uganga lipua, kamata uganga lipua, kamata uchawi lipua, kamata uchawi lipua, kamata uchawi lipua, kamata uganga lipua, kamata uganga lipua, kamata uganga lipua, kanyaga waganga, kanyaga, kanyaga, kanyaga waganga, kanyaga, kanyaga, kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kanyaga, kanyaga, kanyaga wachawi, kanyaga wachawi, kanyaga, kanyaga magano, kanyaga.
Ya silaha, vunja hiyo maroho, vunja hiyo maroho, maroho mabaya, maroho mabaya, kujikinai, kata tamaa, kujikinai, kanyaga maroho, kanyaga maroho, maroho mabaya ya usaliti, ya usaliti, ya usaliti, roho ya kukana, roho ya kukana, roho ya kukana, roho ya kukana, ya usaliti, kanyaga baba, maroho mabaya ya usaliti, ya usaliti, vunja baba, vunja, vunja, vunja agano la usaliti, vunja agano la usaliti, huko kuzimu, vunja kafara iliyotolewa, vunja kafara iliyotolewa ya usaliti, mzao wa kwanza, vunja kafara iliyotolewa ya usaliti, mzao wa kwanza, vunja kafara ya shetani, vunja kafara za shetani, vunja kafara za shetani, za usaliti, za usaliti, mzao wa kwanza kumsaliti Zumaridi, mzao wa kwanza kumuacha Zumaridi, vunja kafara, vunja magano, vunja kafara, vunja magano, vunja kafara, vunja magano, kafara hizo, kafara hizo za shetani, kafara hizo, kafara hizo za uasi, za uasi, za wa kwanza, za wa kwanza, hiyo roho ya uasi, vunja, vunja, vunja hiyo roho, vunja uasi, vunja uasi, roho ya uasi, roho ya uasi, kanyaga malo, kanyaga malo, kanyaga malo, roho ya uasi, roho ya uasi, roho ya uasi, za wa kwanza, roho ya uasi, za wa kwanza, roho ya uasi, za wa kwanza. Fire, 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 fire,
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.